Leo tuangazie sasa habari za burudani hii leo zinaletwa kwenu na Aida Isa.
Nigeria aliyeshinda tuzo za Grammy, Burna Boy mwenye umri wa miaka 31 aliwajibu wakosoaji waliosema tamasha lake ambalo lilikuwa lifanyike katika uwanja wa FNB katika jimbo la Gauteng, Afrika Kusini liliahirishwa kutokana na mauzo duni ya tiketi, iliripoti IOL. Wakati watumiaji wa mitandao ya kijamii wakikisia kuhusu mauzo ya tiketi kuwa madogo sana na ndiyo sababu ya kuahirishwa kwa tamasha, Burna Boy alitumia akaunti yake ya Instagram kuwahakikishia mashabiki wake kwamba atakwenda Afrika Kusini hivi karibuni. Katika maelezo yake kwenye Instagram, Burna Boy aliandika na kusema kuwa nilikuwa Afrika Kusini mwaka jana na nilikuwa na Waafrika Kusini 100,000 warembo zaidi nje kwa ajili yangu, akielezea uimbaji wake katika tamasha la DStv Delicious mwaka jana. Naye rapa Jeezy amewasilisha maombi ya talaka kutoka kwa mtangazaji maarufu wa TV Jeannie Mai baada ya miaka miwili ya ndoa. Rapa huyo mwenye umri wa miaka 45 ambaye jina lake la kuzaliwa ni Jay Jenkins aliwasilisha kesi ya kutaka kuvunja ndoa yake katika mahakama kuu ya Georgia ya Fulton County. Maelezo yake mahakamani yanasema ndoa hiyo imevunjika kwa njia isiyoweza kurekebishwa na hakuna matumaini na maridhiano. Wawili hao walipata mtoto wao wa kwanza wa kike Januari mwaka 2022. Jeezy na May walianza uchumba mwaka 2018 na walifunga ndoa Machi mwaka 2021. Mwimbaji nyota wa muziki wa rap Travis Scott alihojiwa kwa saa kadhaa Jumatatu akitoa maelezo ya madai ya kuhusiana na mamia ya kesi ambazo ziliwasilishwa dhidi yake kuhusu vifo na majeruhi katika tamasha la Astroworld mwaka 2021. Scott alihojiwa huko Houston wakati wa uwasilishaji wa kesi ambao ulidumu karibu saa 8. Watu wawili wanaofahamu juu ya kesi hiyo walieleza. Mawakili na watu wengine wanaohusishwa na kesi za madai wapo chini ya amri ya mahakama inawazuia kusema machache sana juu ya kile kinachotokea wakati wa kusikilizwa kwa kesi hiyo mahakamani.
Tonight we bring you the story of how David Beckham became a global phenomenon.
Mfululizo ujao wa filamu ya Netflix unaahidi mtazamo wa ndani wa maisha ya David Beckham. Mfululizo huo wa sehemu 4 utakaoanza Oktoba 4 unaonyesha siku za mwanzo za maisha ya nyota huyo wa soka na kuibuka kwa umaarufu wake. Inaonyesha pia maisha binafsi ya Beckham alipokuwa akijaribu kuweka sawa maisha yake ya mchezo na mkewe Victoria Beckham na watoto wao wanne. Mshindi wa tuzo ya Oscar Fisher Stevens aliongoza utengenezaji wa filamu hiyo ya Netflix na anasema alipewa nafasi ambayo haijawahi kutokea kwa Beckham na familia yake na marafiki.
I don't give up.
Kwingineko, wanafunzi wa shule ya sekondari nchini Argentina walitengeneza kwa pamoja siku ya Jumanne sanamu kubwa ya nyota wa soka Lionel Messi kwa kutumia vifuniko 90,000 vya chupa za plastiki zilizotengenezwa upya. Sanamu huyo mpya, toleo la kwanza ambayo ilienea kwenye mitandao ya kijamii mwezi Septemba, ilijaza sehemu ya wazi ya shule ya sekondari katika kitongoji cha Grand Bourg nje kidogo ya mji mkuu wa Buenos Aires. Darzeni ya wanafunzi wengi wa sekondari waliinamia muundo wa rangi na visanduku vya vifuniko vya chupa vilivyotawanyika kwa saa 3. Mwalimu wa sanaa na mbunifu wa sanaa hiyo Sebastian Ramirez alisema. Aida Isa, VOA News.
Jasiri haachi asili yake na samaki hukunjwa angali mbichi. Sasa basi, Dage Beauty College kwa kutambua majukumu ya wazazi na pilika za maisha, wameandaa kozi maalum na fupi ya mapishi ya vyakula mbalimbali, baking course, sambamba na mafunzo ya usafi binafsi kwa ajili ya mabinti wanaosubiri matokeo ya mtihani ngazi mbalimbali kuanzia darasa la 7 na baadaye kidato cha 4. Chuo kimesajiliwa na VETA kwa namba VET mkwaju PR mkwaju 2012 mkwaju 004. Mzazi, kwa kipindi hiki ambacho binti anasubiri matokeo ya darasa la 7 au baadaye kidato cha 4, mlete Dage Beauty College ajifunze majukumu muhimu ya upishi wa vyakula mbalimbali vya asili ya Kitanzania sambamba na usafi binafsi wa mwili na mazingira, yani personal hygiene. Nafasi za hostel pia zipo. Chuo kipo Dar es Salaam, Sinza Afrika Sana, karibu na soko la Afrika Sana. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 413663 au 0743888181 na 0713413663.
0787.
Dage Beauty College, kesho bora inaanza leo.